Shikamoo.
Patricia, are you okay?
Yeah, I'm fine.
Karibu. Niambie, mama doctor.
Kuna mtu kaniboa. Acha tu.
Nani kakuboa?
Acha tu.
Nani kakuboa?
Achana nayo. Yaani usiku wangu ulikuwa mbaya. Mgongo unauma, shingo ni.
Sasa nikwambie, yani jinsi unavyolalamika hivyo, sijui shingo, kiuno, sijui nini, yani sasa hivi hata usingekuwa unapiga piga hivyo kelele, maanake huu ndio muda ambapo ule umuhimu wa yule mtu unapoonekana. Nisingekuwa nasikia sikia kelele sasa hizi, shingo, sijui nini, kiuno. Umekuwa mwimba muziki.
Pao. Yaani tatizo unahisi mwanaume ndo kila kitu. Yaani mwanaume ndo anaweza kukupa furaha. Huwezi kujipa mwenyewe.
Kumbe wewe ulitakaje? Ama labda ulitaka vipi?
Unadhani sipendi mdogo wangu?
Ila
Ila nikwambie. Tatizo wengine wanaweza kukushika bila kunawa mikono.
Afu wewe mimi nilijua siku.
Ndio dokta.
Kwa hiyo pampu imegoma kupandisha maji kabisa.
Eh, ndio kama unavyoona hivi. Nimejitahidi nimeshindwa mimi.
Sasa sababu itabidi uvizie wale vijana wanaouzaga maji kwa mikokoteni, angalau hata tujaze pipa mbili. Tutaibika.
Sawa dokta, nitafanya hivyo. Hapo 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 hapo. Stop! Hapo hapo.
Seta langu mbona humu ndani kumependeza sasa aje? Sasa umeleta maji umeangalia kupendeza.
Kuna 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 birthday ya yule mdogo wake dokta.
Hey.
Eh, birthday.
Nataka
Makelele nini hapa?
Maji.
maji haya.
Sasa ndo mpige makelele mjini ndani kuna wageni.
Wanataka kushindana sijui aingie nani aingie basi kwa matatizo makubwa.
Leteni madumu yote ndani, wote tunahitaji maji.
Yote za kiko wapi?
Umeme lakini.
Umeme.
Umeme.
Angalieni msinase.
Sasa inakuja.
Hebu zima umeme.
Wageuzeni kwanza.
Hebu zima. Sikia. Ngoja. Msimshike.
Ah, huyu karushwa.
Karushwa eh?
Haina neno.
Kanyaga.
Tumgeuze.
Ah, ngoja.
Haina shida.
Ngojeni kwanza.
Sogeni kwanza mpeni.
Dokta huyo.
Sogeni apate.
Kwani hapa nipo wapi?
Usiwe na hofu, ulipigwa na shoti ya umeme, kwa unachohitaji sasa hivi ni kupumzika. Mbona nishangaa hivyo? Hebu sogea. Pandisha juu. Geuza jicho.
Kwani wewe daktari?
Ndio.
Basi samahani sana kwa kuharibu sherehe.
Usiwe na hofu, lakini unachopaswa sasa hivi ni kupumzika kwa sababu akili yako unaona kama kidogo haijakaa sawa bado. Kwa hiyo unahitaji kupumzika.
Ndikawa na msela wangu yupo wapi?
Yupo nje anakusubiri.
Basi dada, mimi ungeniacha ningeenda tu. Samahani sana. Lakini nilikaja na nzula, nikawa na nzula.
Ndio.
Asante. Asante dada. Asante.
Sasa unajua cha langu ni aje? Sasa wewe una bahati mbaya. Yaani una bahati noma cha langu. Unajua mimi niliingia mle ndani sasa nashindwa kulielewa kwamba lile ni kitanda au yaani nashindwa kuelewa ni nini yani.
Wewe unasema kitanda. Yaani nze nzima pichili naanza nilikipilika na macho hivi. Nakutana na malaika.
Malaika? Ushaanza kuota?
Sio malaika wa mbinguni. Yaani mtoto likibuka uzuri kama malaika tu. Umeona? Nikaanza kumuuliza huku tuko paradiso wapi?
Makonde mimi niache.
Atafunga.
Makonde mimi niache. Hivi wewe Makonde, kwa tunafukujua wewe Makonde. Unataka kutudanganya danganya sisi. Ungekaa pale ukaduaa. Wewe mtu akufanya vitu kama hivyo?
Hizo dharau hizo.
Sio dharau, wewe ungekaa pale ukashangaa bana.
Sasa ulivyokisema Makonde chana.
Sasa kwa ni
Yani
So Makonde.
uongo, wewe si Makonde bwana.
tulia, mnaleta dharau sasa.
Sio dharau, wewe kula kufanya hivyo. Basi usichukie, tuendelee na story. Wewe si ndugu yangu.
Story gani? Wakati ni kile ninachokisema nyenye wote hamuamini. Utasema nini hapa?
Sisi ndo tumekwambia tu usichukie, endelea na story. Kwani kuna ubaya ndugu yangu? Maana mengine masiara.
Shege sema tu najikaza napiga moyo konde.
Hilo ndo neno changalima.
Sasa umeona nilikiamka ndio nakuta nipo kwenye sita kwa sita hivi. Alafu yule mtoto kumbe daktari ndio amekuja pale na mambo ananikolokolo, ndio kunifumbua macho, fumbua macho, kuniangalia angalia, nikatamani kama nisiondoke hivi yani hatari.
Makonde uko umefaidi.
Unajua cha langu ni aje? Mimi nilikuchukua nikakupeleka ndani wewe. Mimi mwenyewe nilijikuta nimeganda nikajihisi hapa niko ndani ya mlima wa Limeru. Yaani ni baridi hatari wewe. Hivi najiuliza kitu kimoja, kile chumba ni cha wageni ama ni chumba cha nini? Mimi nashindwa kuelewa wewe.
Hata mimi sielewi, yani sema njo kumebuka uzuri tu.
Pwia ndani mule we. Hatari we.
Unajua cha langu kwa umeanguka pale. Tukakubeba, unajua ni aje? Kukupeleka moja kwa moja kule ndani. Ule sister akasema subiri kwanza, subiri kwanza apate hewa wewe. Ulikuwa umepata hewa wewe. Mwanangu inabidi wewe una mantede ede sede mede plede. Una mantede ede sede wewe.
Alafu nikwambie kitu. Hivyo ushawahi kuwaona watoto wa yule mama? Yule mama ana misumari, ana watoto wawili aiseni kisu. Ay, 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 ay. Ana mmoja huyo anaitwa Patricia, afu huyu mdogo anaitwa Paulina. Afu huyo Patricia anayekuambia sasa, huyo Patricia huyo mkubwa huyo ndo dokta. Yaani wewe kama una Mungu tu, lakini vinginevyo yani mimi nakwambia una Mungu.
Umeona? Yule njo Patricia.
Ah, umeona sasa, umeshaharibu.
Basi bala lako hilo ushaanza. Nini?
Anaitwa Patricia.
Yaani yule njo Patricia, njo umeshaelewa Patricia.
Wewe wa Makonde nyewe watu wakuja hata Kiswahili hamwezi.
Nagailisha
Unajua cha langu kama ingekuwa ni kule kwetu Kilimanjaro, wewe utakuwa uchinjiwe ng'ombe wewe. Afu watu wakae pale nani barazani kwenu wanywe dadi, wafanye mambo kibao, utakiwa ufanyiwe mila wewe. Unatakiwa kumshukuru ule sister wewe. Amekuokoa wewe. Nenda ukiwa kumshukuru wewe, usimletee matende ile sede mede usede.
hiyo nitakwenda, yani hiyo nitakwenda. Lazima niende nikatoe shukuru. Ulipofanyiwa jambo la maana si unatoa shukrani?
Ndio unatakiwa uende.
Shukrani au asante?
Asante njo kinachomata si.
Unapata shida kuongea. Sema asante.
Lini anaenda?
Sema Stella.
Vipi?
Ah, mzee wa kazi. Unanikumbuka mimi kijana yule nilikileta maji mpaka nikabuka na umeme pale.
Kukukumbuka na kukumbuka, lakini si mlipewa hela yenu nyinyi?
Sio swala la hela.
Eh.
Nimekuja kumuona daktari, Dr. Patricia.
Una matatizo gani wewe?
Yeye ilikinipa dawa siku nilikiumia. Ilivyonipa dawa njo nimesahau, naogopa kuchanganya. Utipochanganya uchelewe kubuka Simba.
Hiyo. Subiri hapo, sawa?
Hakuna shida kolokoloni.
Nani korokoroni? Wewe unavunja heshima ya kazi wewe. Mimi korokoroni, mimi askari. Sasa tena tuheshimiane, sawa?
Wamebadili jina maarufu kolokoloni.
Tulia wewe.
Sasa nakuja yani sijui hata nitamwambia nini hapa, hata sielewi yani.
Kuna kijana mmoja yule wa maji yule.
Mambo,
Poa tu.
naendeleaje?
Mimi naendelea salama tu. Sema nimekuja kusema asante, nikaamua kuleta na zawadi ya matunda.
Nashukuru sana, ila upaswa kufanya yote eh?
Usijali kama idu tu.
Inamaanisha kwamba lile nilifanya kuwa ni jukumu langu na kupaswa kuniteta zaidi ya matunda. Afu kitu kingine nisingependa kuona unakuja kwetu kuniulizia. Sawa? Sijui unanielewa? Maana nyinyi vijana mtaani nawajua sana. Leo utakuja kuagia matunda sijui zawadi, kesho utajifanya mgonjwa bado uingie humo ndani. Tafadhali sipendi, yani sipendi kuuziana na vijana nyinyi mtaani mtaani hivi. Sawa? Usije tena kuniulizia nyumbani.
Nimekuelewa.
Asante dokta. Wewe.
Wewe umepewa ulinzi unaongea sana. Ulipopewa funguo ya benki si ndio utataifisha.
Ulitoka?
Nenda.
Baby.
Nimekasirika. Unakumbuka ile kijana alipigwa na shoti nyumbani juzi?
Shoti.
Yule muuza maji umemsahau? We nawe.
Ah, kwenye party.
Eti amenitia ya matunda kama zawadi ya kunishukuru. Jamani, jamani kitu gani? Nimempiga marufuku, nimemwambia nisione sura yake tena hapa na sije kuniulizia tena hapa.
Nini?
What?
Da Patricia.
Kwani huyo kijana kakosea nini? Si amekuja tu kukushukuru kwa roho safi. Kwani hapo tatizo ni nini?
Wewe pa hivi unajua wanaume unawasikia. Leo amekuja kwa ajili ya matunda, kesho utasikia oh, dada tangu siku nimekuona, sijui nini, moyo wangu umepasuka, sijui kitu gani. Ataanza kuleta habari za mapenzi. Na mimi kumbuka sitaki kusikia masuala ya mapenzi kichwani mwangu. Sitaki. Yaani sitaki upumbavu kabisa.
Hivi da Patricia, unajua tatizo lako ni nini? Unalifahamu tatizo lako? Mimi sikuelewi tena. Tangu sijui huyo Tom akuvunje moyo wako, sikuelewi tena. Eh? Kwa nini unajiumiza? Kwa nini unamwadhibu kila mwanaume huko nje kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja?
Pao, wewe bado ni mdogo na hujui lolote kuhusu swala la mapenzi. Ukikuta yaona. Yaani wanaume ni sawa. Wanaume ni mama mmoja baba mmoja. Na kama yule pale aliweza kukosea huyu atashindwa kitu gani? Pao, yakikukuta kama yangu ndio utajua ninachomaanisha. Kwa hiyo unanitaka mimi dada yako mimi wewe muuza maji au? Shika tu. Kapeke jikoni basi.
Sawa.
Tanyita kofi.
Lakini sio vizuri shauri lako.
Haya. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama. Samahani, gari langu lina matatizo, sijui unaweza kunisaidia. Nitakulipa. Maana imezima tu ghafla, hata sijui tatizo ni nini.
Pole sana dada, kwanza nikupe pole. Manake yaani mambo ya magari haya mimi sijui kabisa. Mimi sio mtaalamu wa magari, ila mimi zangu hizi, unaona hizi? Mimi mtaalamu sana wa simu. Huyu kuna mtu kaniletea nimrekebishie hapa. Ila cha kukusaidia, kuna jamaa anaitwa James. Yeye ni mtaalamu sana wa ya magari, labda nikuelekeze kwake, yeye anaweza kukusaidia.
Anaishi mbali na hapa?
Hapana. Huu mtaa unaona huu? Hii ndio njia ya karibu hii. Unaenda nao hapo na usiende moja kwa moja, unakunja kulia hapa. Mkono wa kushoto. Unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ulizia James. Yeye atakusaidia, yeye ni mtaalamu sana wa magari.
Asante. Lakini naomba basi niangalizie. Si unajua tena vibaka.
Ah, hamna shida. Hapa Maka dadangu.
Haya.
Hapaibiwi kitu.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Umesema huu mtaa wa kwanza nianze nao?
Zunguka nao huku hapo, yani usiende moja kwa moja, zunguka hivi. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkono wa kushoto.
Sasa hivi salama za kwako? Salama tu. Karibu. Asante. Samahani, kuna kijana mmoja anamuulizia anaitwa James. Ni fundi magari, nimekuza anaishi hapa.
Ah, James. James anakaa chumba hiko hapo.
Hapa hiki cha kwanza. Ah, okay, asante.
Ah, asante.
Wewe ndo James?
Ndio mimi, una shida gani?
Kweli dunia ndogo.
Kama kiganja cha mkono tu. Sema wewe una shida gani? Mimi ndio James.
Yaani gari langu limepatwa na matatizo, sasa nimeelekezwa kwamba wewe ndo fundi hapa pekee unajua magari. Lakini mimi unajua ni muuza maji tu. Kumbe hadi magari pia unajua.
Gari lako liko wapi?
Lipo hapo mbele. Yaani hata nilikuwa sijui jina lako. Mimi naitwa Patricia.
Nalijua jina, fungua boneti.
Yaani hata sijui ina tatizo gani, sababu service imefanyika kama siku mbili zilizopita na mafuta hapa ya kutosha tu. Halafu mimi nijua tu ni muuza maji, kumbe hadi magari pia unajua. Au siko kwa unajifanyisha muuza maji, kumbe ni fundi wa magari eh? Mbona unijibu lolote? Una sera mimi tangu siku ile.
Ingia ndani upige starter.
Thank you. Kumbe ni fundi mzuri wa magari eh? Tatizo sasa ilikuwa ni nini? Mbona unijibu maswali yangu lakini?
Unataka kujua kwa nini sikujibu maswali? Tatizo lako unaongea sana mpaka nashindwa kuelewa mwanzo uliuliza swali gani.
Anyway, nikulipe bei gani?
Yaani ungenyamaza kimya ndio ingekuwa afadhali, bora hela. Maneno mengi mpaka kichwa kinauma.
Wewe una tabia mbaya hivyo eh?
Mimi wewe.
Wewe ndio una tabia mbaya.
Hivi mimi ndio nilifukuza watu wasije nyumbani pale. Wanikileta zawadi ukafikiri wamekuja na dhamira nyingine. Mimi ndio naona masikini hawana akili wala plani B ya kufanya kazi nyingine. Ndio mimi huyo. Daktari nzima unashindwa kuwa hata na research. Hata ukikasirika isaidii kitu. Taratibu mtakuja kutugongea nyumba zetu za masikini hizi, tulale nje. Sasa hiyo gaia tu unapiga nsele utipopata plado wewe. Lambila chani hatari. Unajua nyumba kimasikini hata kama itabuka moto usiite fire.
Kwa nini?
Sasa si watapata hasara. Bora uendelee moto kutetema.
Kwa hiyo unataka kuniambia sisi maskini hatuna faida yoyote?
Vurugu nilizokifanya jana mwanamke yule. Yaani alileta pressure ndio nikamwambia wewe tulia, utakuja kuvunja nyumba hii, si tukalala nje hapa.
Yaani nataka kusema kwamba sisi hatuna maana kabisa. Ungeuliza kwa sababu sisi maskini. Nzuri. Mambo. Karibu karibu.
Samahani nikuongea naye kidogo. Aya, asante.
Karibu.
Mambo.
Chega.
Nilipita kwako ukaniambia kwamba midai itakuwepo hapa.
Vipi kwani jana kuna kitu ulichokisahau?
Hapana James. Jana kuna mambo mengi uliongea yalinigusa sana kama binadamu na nikaona bora nije nikuombe msamaha kwa sababu sikupaswa kuongea yale uliponiletea zaidi ya kukushukuru. Naomba unisamehe kama binadamu. Sasa kinakufurahisha nini?
Yaani unafanya unazidi kunifurahisha kweli. Nikuulize swali.
Niulize tu.
Hivi kama jana hili gari lako lisingeharibika, wewe ungeendelea kuja kuja? Au unahisi kuna siku litaharibika tena ndio msaada wangu utahitajika, ndio maana unaendelea kuja?
James, sasa naona kama unafika mbali. Mimi kilichonileta hapa ni kukuomba tu msamaha tuelewane na si mengine kakaangu.
Sikilize wewe, kuomba kwako msamaha hakutokubadilisha ukweli. Ukweli ni kwamba sisi masikini watu tumeumbiwa shida, na nyinyi matajiri ndio mumeumbiwa kula raha tu. Kwa hiyo hapo usijifanye unataka kubadili, yani iwe uone kama unafanya unafiki.
Bana, mbona yule demu anaondoka kwa hasira hasira vile?
Ate alikuja kuniomba msamaha kwa tukio likifanywa jana, mimi nimempa makavu.
Sasa chale wangu hata kama ndo umempa makavu kiasi hicho ndo aondoke kwa hasira vile wewe. Ataondokaje vile wewe?
Unajua hawa watoto wakishua hawa kunata, yani mambo safi muda wote snei.
Hawana pozi wewe. Sema mimi nakwambia kweli James, James badilika wewe. Wewe utawezaje mtoto unamzalisha vile anaondoka peke yake vile? Inakuwa unatakiwa ubadilike wewe. James mimi nakwambia kila siku wewe. Una matatizo wewe. James una matatizo wewe. Mtoto mkali kama ule, cheki mtoto pindi anavyoishia kule, rafiki yangu chalangu naitwa Mantare de Sede Mede Pelodi. Jiangalie wewe.
Hebu sikilize nikwambie kwanza, achana na hizo habari kama hazikuwepo, tuendelee na porojo zetu hapa.
Ah.
Hayana muhimu yale.
Mimi ananikela huyu. Chalangu ananikela huyu, si kachelewa kuingia mjini au ndo matatizo ambayo akakutana nayo ulimbukeni au ukubwani ujanani.
Vipi, unataka maji ndugu yangu?
Nesi. Nesi. Kila siku wanaambia nini kuhusu usafi wa vyumba vya wagonjwa? Kwa nini mko makini? Haya maji yamemwagika, mnashindwa kusafisha. Mgonjwa bahati mbaya akashuka, kakanyaga, kaanguka. Lami itakuwa kwa nani kama sio kwetu? Kwa nini mzingatie vitu vidogo kama hivi vya usafi? Naomba please kama mtu kijana hajasafisha sasa hivi. Sawa. Mama Bakari, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Lakini unakula?
Nakula.
Haya, ngoja nipime.
Dokta, mbona kuna leo upo sawa? Matatizo?
Hapana, niko sawa tu. Kwani unaniuliza hivyo?
Hapana. Na wiki tatu niko hapa na nimesha kuzoea. Mimi nahisi kuna tatizo na litakuwa la mwanaume.
Mama Bakari, kwa tatizo kwa unaona itakuwa la mwanaume. Mimi niko sawa tu, lakini kuna kijana mmoja hivyo kanikela, itokee tatizo mimi na kumfuata kwa nia ya kutafuta amani, lakini unaona ndo matatizo yakazidi. Basi akanitibua, lakini niko sawa, ni mambo madogo tu.
Umenikumbusha mbali. Mimi na Baba Bakari tulianza hivyo hivyo. Kuna usemi unasema kwamba adui wa nafsi shujaa wa moyo. Unaukumbuka?
Sio kusikia msemo yote, ndo kwanza nasikia kwako.
Basi uyaweke akilini na uwe na amani unapofanya kazi yako. Amini kwamba hakumaanisha kukuudhi,
Bakari, mbona unaongea hivyo wakati hata umjui?
sababu mimi najua mengi. Amini kwamba hakumaanisha kukuudhi. Sawa?
Asante, nashukuru. Lakini Mabakari, zingatia kunywa maji sana, kula matunda, kula chakula.
Ndio.
Nitakula dokta.
Haya mabakari.
Haya.
What? You serious? Umerudi? Nakuja. Like, I'm coming right now. Of course, darling, I miss you too. Nakuja, nakuja bibi wangu. God. Sis, Otea.
Nini?
Just guess. Otea, nikwambie.
Nini?
Otea, nikwambie, just try and guess.
What?
John amerudi leo. Hivi ninavyoongea na wewe, nimetoka kuongea naye hapa and like yuko nyumbani. Nataka kwenda kumuona.
Okay, msalimie.
Unajua John anakaa mbali, alafu kiukweli usafiri wa shida. So like,
Paulina anajua unachokitaka. No way out, my dear.
please sis, I promise sitachelewa kurudi. I promise you, please. Please, sissy.
Lakini Paulina, can't you see na hii mizigo mimi nitabebaje mwenyewe? Yaani kisa John kwa uniache mwenyewe na hii mizigo, afu nitamwambiaje mama? Huna huruma na dadako.
But I miss him. Sis, come on, just please say yes. It won't hurt if you do.
What? We go. I disappointed. Sasa unanuna nini? Nitakupa mbele. Twende, nitakupa mbele gari. Twende, uniache karibu na nyumbani basi.
Kweli?
We go, I'll give you.
Mambo vipi?
Sawa.
Vipi, utahitaji msaada?
Sasa ningekuwa nahitaji msaada singekuwa nishaupata. Kwanza nishafika, wewe endelea na safari yako. Ni mtu ajabu sana. Kwanza tabia yako uliyofanya jana mimi sijaipenda. Ndio maana gani ile kuniambia mbele ya marafiki zako? Afu sintisa kusema eti maskini na matajiri maana yake nini? Wewe unapenda sana kuweka matabaka. Yaani mtu kishakuwa tu na kazi ya kukuendesha maisha yako tayari ni tajiri. Sijapenda tabia yako.
Unajua una maneno mengi sana mpaka kichwa kinauma.
Jamani. Wewe mbona mtu wa ajabu sana wewe?
Tatizo lako unaongea sana maneno palapala, yaani kama spika wa bunge hivi.
Basi, basi, basi. Siongee.
Wewe hasira zako hizo za kunchoma mtu na disibisi siku yake ukupeleke polisi njoo uende jela. Geto talipa nani hapa?
Wamenifuata nani?
Karibu. Patricia.
Mambo ni. Nilikuwa napita nikasema nikusalimie.
Sasa njoo unaishia mlangoni upite ukae.
Sisi steli ni aje wewe?
Safi.
James, mimi acha niende wewe. Mimi ngoja niingie zangu ndani. Ila hata ikae nizingua mimi, yaani hata ikae nizingua namtia njalo kweli. Alafu James usiondoke bila kunistua wewe. James usiondoke bila kunistua wewe.
Mimi nitakusitua tu. Sitakukoli. Sema njoo upunguze hayo masente ya deplede, njoo upunguze. Karibu.
Asante.
Habari.
Poa. Actually, James, kuna kitu kinanisumbua sana.
Kitu gani?
Najua ni kubwa sana siku kuja nyumbani. Na sijui mpaka dakika hii kama umenisamehe. Ila kikubwa zaidi kilichonileta hapa ni kukuomba msamaha, naomba unisamehe ili niwe na amani.
Njoo hilo tu au kuna lingine?
Kuna lingine nini tu?
Mbona mimi nilishakusamehe? Yaani nimekusamehe wala usiwe na tatizo.
Kweli?
Kuwa na amani.
Nashukuru sana na nafurahi sana kusikia hivyo. Acha mimi niende.
Wewe umekuja na gari yako?
Nimekuja kwa miguu nikasema acha nifanye mazoezi kidogo leo.
Umeamua kufanya mazoezi. Sasa wewe mguu uogope.
Sasa nikupe nini? Anyway, thank you. Acha mimi niende.
Basi uache na mimi. Hata nikusindikize.
Wacha niseme asante kwa sababu naamini ndio neno pekee ambao unapenda kulisikia. Na mengine sana kuumiza kichwa.
Mimi nasema asante sana. Pia leo nimefurahi sana. Hasa ulivyonitembelea, yani da. Sikia raha kweli.
It's okay. Bye. Yeah.
Hivi kesho unaweza kupata nafasi muda kama huu, yani tutoke sehemu hivi tupige stori yani.
Kwa kesho ratiba yangu itakuwa tight sana kazini. Ila kesho kutwa nitakuwa na nafasi.
Basi sawa.
Sawa, bye.
Mchana mwema.
Bye bye.